Hivi karibuni kwenye akaunti katika mitandao ya jamii, akaunti moja ya mtu anajiita Kigogo alituma habari ambazo zilileta sintofahamu kubwa sana katika taifa.
Takriban ndani ya siku 3 ama siku 4 mfululizo mpaka pale Ikulu ama serikali ilipoamua kuja na taarifa sahihi ambako Rais Magufuli alionekana akiapisha watu waliokuwa wameteua siku moja kabla. Mimi mwenyewe kwenye Twitter nilisisitiza sana kwamba ni muhimu serikali kwenye tetesi kama hizi katika social media, hata kama ni feki, basi lazima wazitolee clarification ya haraka iwezekanavyo. Na nilisema kwamba rais sio rais wa Chama cha Mapinduzi, sio rais wa Polepole, sio rais wa Hussein Bashe, ni rais wa nchi yote. Kulikuwa na minyukano mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, of course nyinyi wote mnafahamu ambao mmehudhuria kwenye mitandao ya kijamii. Nachotaka kusema sio hicho. Nachotaka kusema ni kwamba ni namna Twitter ya Kigogo ilivyopata uungwaji mkono kwa faraja na namna Twitter ya Kigogo vile vile ilivyopata criticism. Na sio mara ya kwanza Kigogo kurusha taarifa kuhusu serikali, na ukifollow unaona ni kwa kiwango gani watu wanafurahia taarifa mbaya za serikali kuliko taarifa nzuri. Sasa katika hii sintofahamu, vijana wa bunge, wapinzani na kutoka chama tawala, mawaziri kama wakina Hussein Bashe, wakina Innocent, wakina Mwigulu, na wenyewe walitoka baada ya kuwa taarifa rasmi zimejulikana kwamba Twitter ile ilikuwa inapeleka taarifa ambazo hazikuwa za ukweli, zilikuwa ni taarifa za uongo. Na nataka kusema hapa ni jambo moja tu, ni kwa nini watu wanafurahia matukio mabaya yanapowapata viongozi wa serikali. Hili ni jambo muhimu sana kututafakarisha kama nchi, yaani kwamba ni kwa nini wananchi ama ni kwa nini kwenye mitandao watu wanapata pleasure wakati viongozi wa serikali wanapoingia kwenye matatizo. Tumeona mara nyingi polisi wakipata shida, mawaziri wakipata shida, ama mtu akipata ajali, unaona comments mbalimbali, na naamini usalama wanaona, kwa sababu usalama wako katika kila group la fikiri la WhatsApp ambao ni sensitive katika taifa hili, wanaona jinsi gani watu hawajisikii vibaya. Hii tafsiri yake ni kwamba taifa halina mshikamano. Taifa halina mshikamano, na ndo sababu watu wanafurahia negative things, yani mambo hasi yanayowapata viongozi wa serikali na viongozi wa serikali kuliko mambo positive. Na hii imesababishwa na nini? Kiwasoma wakina Innocent wanasisitiza umoja, mshikamano, utu. Huyu ni kijana leo ni waziri wa viwanda na biashara, anaweza akawa anasisitiza mambo haya kwa sababu ya chakula ama kwa sababu ya prestige, sijui sana, lakini nanipa mashaka sana. Wakati Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi Dodoma mchana, bunge lilikuwepo Dodoma. Mheshimiwa Lissu alitibiwa kidogo hospitali ya General pale Dodoma, na baadaye Mheshimiwa Lissu alisafirishwa kwenda Nairobi ambako alikaa kwa muda mrefu sana, na baadaye Ubelgiji kwa matibabu ya juu zaidi ambako amekaa takriban miaka miwili. Hakuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi mmoja isipokuwa Lazaro Nyalandu wakati huo, ambako baadaye kwa kitendo cha kumsalimia Mheshimiwa Lissu alipatwa misukosuko mingi sana ndani ya chama chake, na baadaye aliamua kujiuzulu na kujiunga na chama chetu cha Chadema. Lakini wabunge wengine wote akiwemo mbunge Hussein Bashe ambaye mara nyingi amejipambanua kama mwanaharakati lakini sio, ni the fake guy, Innocent, kina Mwigulu hawa ambaye kipindi hiyo Mwigulu alikuwa waziri wa mambo ya ndani nafikiri, na ni ndugu wa Mheshimiwa Lissu, wanatoka mkoa mmoja, hakuwahi kurusha mguu kwenda hospitali Nairobi kwenda kumtakia kila laheri ama kumwombea mtu wake, rafiki yake ama mbunge mwenzetu. Lakini vile vile taifa lilipotaka kuungana katika sala, wanafuasi wa Chadema walipotaka kufanyia makongamano ya maombi Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, sana sana ilikuwa Dar es Salaam Sinza, polisi walitoa statement ya kuzuia mikusanyiko kwa ajili ya kumfanyia maombi mbunge ambaye alikuwa amepigwa risasi nyingi sana. Haya mambo hakuna mbunge yoyote wa Chama cha Mapinduzi alikemea, walikaa kimya. Hakuna waziri alikemea. Na maana yake wakati huo Mwigulu akiwa waziri wa mambo ya ndani, yeye alisimamia utekelezaji wa agizo la hakuna ruhusa Lissu kumfanyia maombi. Maana yake Lissu afe. Sasa hawa watu leo wanaodai mshikamano wajue kwamba lazima wa practice wanacho preach. Lazima wa practice wanacho preach. Lissu ni baba, ana watoto, ana mke. Leo ni mwaka zaidi ya wa pili yuko Ubelgiji, anaogopa kurudi nchini. Amekuwa mkimbizi, amevuliwa na ubunge. Hakuna mtu ameongea wa CCM hata mmoja. Bunge limesema halijui Lissu haliko. Na kwa sababu halijui Lissu hayuko, Lissu ameshindwa kujaza fomu ya maadili, kwa limemuondolea nafasi ya kuwa mbunge. Lissu aliyekuwa mbunge, aliyepigwa risasi nyingi sana, ambaye familia yake leo ni kama inaishi uhamishoni, mke wake ameacha kazi, anakaa kumtunza mke wake kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Hakuna huruma moja ya mbunge wa Chama cha Mapinduzi inaona hili ni jambo la concern. Lissu amepigwa risasi nyingi, mimi nimemuuguza Nairobi kwa muda mrefu. Lissu ameumizwa vibaya sana katika mwili wake. Hamkusema na hamtakaa mseme, na kimsingi mnamtakia mauti. Lakini Mawazo, katibu wetu aliyekuwa kiongozi wetu wa mkoa kule Geita, ameuawa mita 100 ama mita 50 kutoka kituo cha polisi kule Busanda. Mimi nimeenda nikaoneshwa mpaka pale alipouawa. Huyu Mawazo ameacha mke, ameacha mtoto. Mtoto wake leo anachangiwa ada kwenye mitandao. Huyu ni baba alikuwa anaaminika na watu. Huyu ni kiongozi wa chama mkoa, ana watu walikuwa wanamwamini. Mpaka leo hakuna jambo lolote limefanywa juu ya Mawazo. Hata tulipotaka kumzika kwa heshima, kwa sababu alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, mwanaharakati wa demokrasia. Hata tulipotaka kumzika kwa heshima Mawazo, mlikataa na mkazunguka eneo lile kwa mabomu. Tunapeleka mwili wa Mawazo mochwari Bugando, polisi walipiga mabomu. Mimi nakumbuka nililala kwenye kitanda cha mgonjwa nikajifunika kwa sababu mabomu yalizidi Bugando. Mawazo huyu alikuwa ni kiongozi wa chama, ni Mtanzania, sio mwizi, sio jambazi, kiongozi wa chama. Mkapiga hata msafara kupeleka mwili Bugando, mkazuia watu wasilie, kwamba watu ambao mtu wao ameuawa, watu ambao rafiki yao ameuawa, mnawazuia hata kuomboleza, mnazuia hata kujisikia vibaya, mnawapiga mabomu. Yaani mnatufanyia ubaya, mnatufanyia uhuni, mnatutesa, alafu mnachukia hata tukijisikia vibaya. Kwa kweli mna ukatili wa very high class. Yaani ukatili wenu actually ni super. Yaani una klasi ya hali ya juu kupita kiasi. Twende kwa Ben Saanane. Ben Saanane mpaka leo wazazi wake wote wawili ni wagonjwa, wanaumwa moyo. Wazazi wamefanya biashara za chini kabisa kumsomesha mtoto wao. Hatujui mpaka leo kuna reason gani ilimpoteza Ben, kwa sababu taifa hili halijawahi kupata mashaka yoyote ya mapinduzi. Manake adhabu ya mtu ambaye anapaswa kupotezwa ni adhabu ya mtu ambaye pengine alikaribia kuliingiza taifa kwenye machafuko makubwa. Na adhabu hiyo itatolewa na mahakama kwa kusimamishwa na mahakama. Leo Ben Saanane haonekani, Azory Gwanda haonekani. Hawa watu wana familia, wana watoto, wana wazazi wao. Hakuna pushi moja inayofanyika juu ya jambo hili. Leo wazazi ni wagonjwa. Bado hata Bavicho alipotaka kupushi jambo hili kwa kina, wao walitishwa. Yaani kwamba rafiki yao anapotea, ndugu yetu anatupotea, lakini bado mnataka tujisikie vizuri. Godfrey Luena, diwani kule Kilombero, huyu alikuwa anaangalia na trekta za mwenyekiti kule. Mwenyekiti ameenda kule, mwenyekiti Mbowe akaanza kilimo cha mpunga, akanunua matrekta mapya. Mmekwenda mmenyang'anya yale matrekta, matrekta yamechukuliwa, mpaka leo mengine yako polisi. Na Godfrey Luena alifariki. Baadaye polisi walisema aliuawa kwa sababu za kulipizaji kisasi, lakini hisia ya wanachadema sio hiyo mnaofikiri. Godfrey Luena amefariki, trekta ya mwenyekiti Mbowe mpaka leo ziko bado ziko polisi bila sababu ya msingi. Mwenyekiti Mbowe mmevunja Billicanas biashara yake, mmevunja kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Mkaona haitoshi, bado mkaja mkavunja shamba lake la maua. Bado kuna mikasa mingi ambayo mimi naelewa ambao mnaipenetrate kuna shughuli zake nyingine. Mmempeleka block, mmempeleka ground, Mmemfanya leo amekuwa liability kwa ndugu zake, amekuwa liability kwa nchi yake. Sababu ni nini? Ni kiongozi wa upinzani, na sababu ni nini? Ni mbunge wa Chadema. Kuwa mbunge wa Chadema sio kuwa mhaini. Kuwa mbunge wa Chadema ana hadhi sawa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wote wanatumikia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi mmefanya kazi hii imekuwa ni msalaba. Yaani ubunge leo mimi ni liability. Yaani familia yangu ama familia za wabunge wa opposition wanaotokana na vyama vya siasa vya upinzani, kimsingi familia zao zinapata mateso kuliko wanapata mateso waume zao kuwa viongozi kuliko waume zao kutokuwa viongozi. Uongozi ni prestige. Walipaswa kufurahia, walipaswa kusapoti. Leo familia zinapata shida, wazazi wanaumwa pressure, ndugu wanaumia. Mimi mwenyewe nimekaa jela miezi karibu 5 kwa kuota ndoto. Mnaweza mkachukulia poa kwa sababu wengine hamjui magereza, mkaendelea kutukana, wengine mnashabikia akome, amezidi huyu, akomeshwe, afungwe, afanye nini. For you guys it's a pleasure. Kwenu nyie ni pleasure kabisa, ni raha, wakati watu wengine wanaumizwa kimkakati. Mimi nimeondolewa bungeni mwaka mzima kwa kusapoti hoja ya Halima Mdee juu ya CAG. Mwaka mzima mimi nimeondolewa bungeni. Manake mimi ukichukua miaka ambayo nimekaa jela, ukachukua na mwaka ambao nimehudhuria mahakamani na muda ambao nimehudhuria mahakamani na muda huu ambao nimetoka bungeni, maana yake bunge la 2015 kwenda 2020 ninaweza nikawa nimemaliza, ninaweza nikawa nimetumika miaka nusu tu ya kipindi hiki cha bunge. Kipindi chote nimekuwa kwenye, sio matatizo ambayo nimesababisha. Kupishana misimamo na tofauti za kimawazo ndio limekuwa tatizo letu kubwa sana. Sasa nyie mnaona ni sawa tu, mnaona ni sawa, mnaona ni sawa, mnaona ni sawa. Twende kwa mtu kama Daniel John ambaye aliuawa, katibu wetu anasifu, ameuawa kwenye uchaguzi, kapigwa mapanga, ameuawa, mwili umeokotwa. And you guys mnataka sisi tujisikie vizuri tu. Sasa mambo yote haya ambayo yametokea kwenye maisha haya au wanaosema ni robo. Kuna ndugu wengi, marafiki wengi wamepata matatizo kwa sababu ya kuwa na affiliation na sisi. Leo tunaogopa hata kwenda kuzika ndugu zetu kwenye family ambazo ni business community. Tunaogopa hata kuhudhuria harusini. Tunaogopa kufanya attachment na marafiki zetu wa zamani kwa sababu tutawaharibia maisha yao. Wakionekana sisi wanaonekana wako na maadui wa nchi. Kumbe sisi ni wabunge tu. Na sisi ni chama cha siasa ambacho kazi yetu ya msingi ni kukosoa serikali iliyoko madarakani. Sina kazi nyingine ya msingi zaidi ya kuisimamia serikali kama mbunge na kama chama kikuu cha upinzani. Ukosoaji wetu umetupa kesi. Wabunge wa Chadema wote pamoja na viongozi wengine tuna kesi zaidi ya 400 magereza. Mheshimiwa Sugu mlimfunga, kampeleka jela. Mama yake Sugu, mimi nimeenda kumsalimia mama yake Sugu mara mbili. Mama yake mzazi na Sugu ameanza kuwa critical ill baada ya mtoto wake kwenda jela. Akaanza kuwapashua apili yake. Sugu anakuja kushinda appeal, ameshamaliza kifungo. Mama alishafariki. And you guys, you want us to feel good. Mnataka kabisa tujisikie vizuri kabisa. Sasa leo kwa nini watu wanashabikia matatizo yenu? Wala sio watu wa roho mbaya. It's a law of karma. Utavuna unachopanda. Namshukuru Mungu kwamba watu hawa wanashabikia matatizo yenu kwa mitandao. Ingekuwa mitandao haipo, watu hawa wangeweza kushabikia matatizo yenu kwa njia mbaya zaidi. Leo hakuna uchaguzi. Kwa mfano tunaenda katika taifa hili uchaguzi, mimi siamini kama kuna utakuwepo na uchaguzi wa serikali ya mitaa. Huu uchaguzi siuamini. Kuna irregularities nyingi sana, kuna uongo mwingi sana. Hata wananchi wanaona. Uliona juzi hapo wananchi wamekata tamaa kujiandikisha, ikabidi ifanyike pushing ya hali ya juu wananchi kujiandikisha. Wananchi wanaanza kukata tamaa kwamba political parties can never be an alternative kwa utawala wa nchi. Na nilisema mimi kwenye press conference yangu nyuma, ukiona wananchi wanaanza kuamini kwamba chama cha siasa haviwezi tena kutoa viongozi, hawa wananchi hawataenda kukaa kuuguliwa, watatafuta njia nyingine ya utetezi wa haki zao. Sasa leo uchaguzi wenyewe una mashaka. Wananchi wanasema hata tukichagua tutaibiwa. Haya mambo tutaibiwa, viongozi wetu hawatashinda. Haya mambo yote tunayaona. Haya mambo yote wanayoona, mateso tunayopitia tunayaona. Wengine tunaenda kwenye biashara zetu tukiwa tumevaa baibui. Tunaogopa biashara hizo zisijulikane ni za kwetu. Tunatumia wakati mwingine umefika mahali watu wa upinzani wanatumia watu wengine kufanya biashara zao, wanaishia kupoteza pesa, wanaishia kudhulumiwa pesa.
Kwa sababu mnaogopa nikiweka jina langu ikaonekana nitafanywa kama Mbowe. Naogopa nikiweka jina langu ikaonekana nitafanywa kama wanavyofanywa wafanyabiashara wengine. Haya yote yani mateso. Yameleta upweke katika maisha ya watu, yameleta uchungu. Leo kila mbunge wa Chadema active ama critical, kila mbunge wa Chadema anasubiri kufungwa mahakamani. Anasubiri kufungwa mahakamani. Mbowe ameshinda mahakamani sasa kwa ishu ya Akwilina, ambayo GP Sirro amesema ishu ya Akwilina ilikuwa ni uzembe wa jeshi la polisi. Mbowe yuko mahakamani leo takriban miezi 7 ama mwaka mzima anakuwa anatembea pale mahakamani. Hawezi kufanya shughuli zake, kazi za siasa hawezi kuzifanya, ni mkakati. Kuna wakati mimi nimetengenezwa mkakati hapa, nafika Dodoma na samasi nakuja. Sikwenda kabisa bunge la bajeti kwa sababu nahudhuria mahakamani na sina kosa lolote zaidi ya kusimamia demokrasia na kuwa na maoni tofauti na wenzangu. Haya mambo yote nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi, Hussein Bashe, wewe Mwigulu na nani, haya mambo yote hamkuwahi kuona ni mambo mabaya. Watu kuuawa hamkuwahi kuona ni mambo mabaya. Mwigulu ulikuwepo Arumeru wewe wakati Msafiri anachinjwa, hukuwahi kusema ni jambo baya na hujawahi kutoa kauli. Tundu Lissu ni ndugu yako kutoka mkoa mmoja, hujawahi kuona ni jambo baya. Leo Kigogo ametwiti uongo juu ya mauti ya Rais Magufuli pamoja na ugonjwa wa Rais Magufuli. Mmeamka mnataka mshikamano. Ushauri wangu, mshikamano hautafuti kwa status, mshikamano unatafutwa kwa utu na ubinadamu. Mshikamano haufanywi kwa sababu anayeonewa ni mkubwa. Mshikamano hauangalii cheo, mshikamano hauangalii umri, mshikamano hauangalii class, mshikamano unaangalia humanity. Yoyote atakayetendewa baya, hata kama ni mtoto mchanga mdogo, tulie kwa sauti moja, hapo taifa ndio litakuwa na mshikamano. Mshikamano hautafutwi kwa hela, mshikamano hauangalii kwa vitu vya thamani, mshikamano hautafutwi kwa sababu mimi Mwigulu nataka kurudi kuwa waziri. Mshikamano bezi yake ni ubinadamu. Kichaa akipata matatizo apewe thamani kama mtu mzima akipata matatizo, kwa sababu he's a human being. Sasa namna pekee ya kuleta mshikamano katika taifa, usalama wa taifa, washaurini viongozi hawa kuanzia ma DC, ma RC, peleka watu magereza kwa namna ambavyo you can never imagine. Kauli mbaya, kauli za vitisho, taifa limekuwa la wasiwasi, taifa limekuwa la hofu. Kila mahali kume compromise, kila mahali kume compromise. Hata kuna jamii ambayo inaonekana ni second class na kuna jamii inaonekana ni first class. Katika taifa ambalo linahitaji mshikamano, mbunge wa opposition na mbunge wa CCM wakitokea mahali wote waonekane ni sawa. Mwanachama wa Chadema na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwanachama wa CUF na chama cha ACT wakitokea mahali wote waonekane ni sawa. Leo nchi hii kuna klasi mbili, kuna first class na second class. Na sisi imetufanya tumekuwa second class, tumekuwa liabilities. Sasa leo unaona mtu kama Kigogo ana tweet jambo ambalo sio kweli, anapata uungwaji mkono wa kiwango cha juu. Mliona wakati wa Mange Kimambi yale maandamano ya kwenye mtandao, mnaona mlivyotumia pesa nyingi kwa ajili ya kuyazuia na kuyadhibiti maandamano, pengine niseme wala asingekuwepo. Ni kwa sababu wenyewe mnajua watu wana imani mbaya na serikali. Ingekuwa watu hawana imani mbaya na serikali, hakuna sababu ya kuandaa mazingira ya kuzuia maandamano kwenye serikali ambayo inapendwa, serikali ambayo ina rais mtukufu, serikali ambayo ina mtu mwema. Maana yake mnajua kuna shida. Rekebisheni hiyo shida. Rekebisheni hiyo shida. Maisha na dunia inaongozwa na the law of attraction. Unachotaka wewe ufanyiwe, mtendee mwenzako hivyo hivyo. Kama unataka kutendewa wema, mtendee mwenzako wema. Unataka kutendewa baraka, mtendee mwenzako baraka. Mkiwa na maisha kwamba kuna first class na second class, hii nchi mtaingiza kwenye matatizo. Leo mnataka kuua vyama vingi. Mlitoa ahadi kwamba mpaka mwaka 2020 mtaua kabisa vyama vingi, mtahakikisha kwamba vyama vingi vya siasa vitakufa. I mean, demokrasia itakuwa, kuua vyama vingi vya siasa ni kuua demokrasia. Mnaweza mkafanikiwa. Ushauri wangu kwa serikali, mkifanikiwa kuua demokrasia, mtakuwa mmefanikiwa kujenga makundi mengine ya sirini ambao mimi siyajui na wewe hujui, ambao atakuwa ni mabaya zaidi. Na mfano ni huu: kama mtu ambaye hajulikani, Kigogo, hajulikani kabisa, hakuna anayemjua, ni gogo tu, Kigogo, wala jina lake halijulikani, anaweza akaifanya nchi ikawa kwenye tense for 3 days.
Siku hawa watu, kuna watu wanafanya research. Kama mtu mmoja anaweza ambaye hajulikani, anonymous, anaweza akapeleka nchi kwenye tense kwa taarifa ambazo si sahihi, maana yake taifa limefika kwenye tipping point. Angalieni mnavyoua vyama vya siasa, angalieni mnavyoua demokrasia, isije ikatokea mtu mmoja akaona hii ni gap, akatokea muuni akaona hii ni gap, akatumia fursa hii kuingiza nchi katika machafuko. Na kazi ya usalama wa taifa ni kufanya harmonization, sio kutisha watu, ni kumshauri rais, bwana, hali ilipofika hapa, trick ya leadership ibadilike kuwa 1 2 3, kwa sababu hata kama sisi hatutalipa gharama za uovu huu, watoto wetu ambao tumewazaa katika taifa hili, wanaosoma katika taifa hili, na wajukuu wetu ambao tuna wajibu wa kulinda maisha yao salama katika siku ambazo watakuwepo, hawatakuta nchi ikiwa na umoja. Maanake wewe Mwigulu, wewe Huseni, wewe nani, nyie viongozi wote wa serikali muanze kuona wajibu wenu wa kwamba mshikamano na mahusiano bora katika taifa hayajengwi na status. Yaani hayajengwi na status, yanajengwa na ubinadamu. Sasa nyie mkijirekebisha, kwa sababu nyie ndio mmetawala, taifa hili litakuwa mahali salama pa kuishi. Lakini wakishie tu ni kwamba kila mnachofanya gizani, kila uovu mnaofanya, kila mkakati mnaopanga, huu uchaguzi wa serikali ya mtaa, iko mikakati mingi michafu mnaopanga, mnaweza mkafanikiwa. Nilisema dhambi ni kama chloroquine iliyopakwa chocolate. Ukianza kula unaona ni chocolate, mwisho wake unakutana na chloroquine, unakutana na uchungu. Kuna siku tutavuna uchungu wa matendo mabaya. Wasiwasi wangu ni kwamba tutavuna wote, hata wale tuliokuwa tunalia na kuyaona na kuyakemea. Kinachoniumiza mimi sio kwamba hamtavuna, mtavuna bila shaka, mtavuna bila shaka, lakini tutavuna hata na sisi. Ni kama ambavyo mvua tu inanyesha. Mvua ikinyesha hainyeshi kwamba mtaa huu kuna wavuta bangi wengi na walevi wengi, kwa hiyo Mungu ameamua isinyeshe. Ikinyesha Arusha itaweza kunyesha Arusha yote. Ndani ya Arusha yote kuna watakatifu, kuna waovu, kuna nini. Ndio kama ambavyo utawala ukiwa madarakani, ukipanda uovu, ukapanda uasi, ukapanda chuki, tukija kuvuna yale mavuno hayawaseparate nyie. Yangekuwa na waseparate nyie, tungesema hapana, ngoja tuvumilie kwa sababu kuna siku watalipa. Utawala ulioko madarakani ukikosea, hata Chadema wanakuwa kwenye riski. Utawala ulioko madarakani ukikosea, biashara zetu zinakuwa kwenye riski. Utawala ulioko madarakani ukikosea, watoto wetu wanashindwa kumlika future. Tuna fail kuona hope ya Tanzania katika miaka 5 inayokuja, miaka 10 inayokuja. Kwa serikali iliyoko madarakani inavyofanya vizuri sio hasara kwa opposition. Nilisema wakati fulani, Magufuli akitawala hata vipindi viwili, lakini kwa haki na kwa wema, na nchi ikawa successful, hiyo sio balaa, ni baraka. Kwa nyie mlioko madarakani, namna pekee ya kurejesha nchi katika nafasi nzuri ni haki. Sasa tukiongea haki, kuna wengine hamuelewi haki. Hiyo haki iende magereza, hiyo haki iende vituo vya polisi, hiyo haki iende mahakamani. Kwa maana siku hizi kuna sheria lakini hakuna haki. Sasa nyie vijana nyie wa Chama cha Mapinduzi ambao mmekwazwa na Twitter ya Kigogo kwa kiwango cha hali ya juu sana, ninawashauri tu ni kwamba this is the law of karma, kwamba mtapanda mlichovuna. Mkitaka mshangiliwe kwa mambo mkishangiliwe na msifiwe kila mara, mdumu katika wema. Nimesema machache tu ambayo yametokea katika nchi hii, lakini tukianza kuchukua testimony za watu ambao nini wamefanyiwa, nini wamenyang'anywa, maisha gani wanaishi, kwa kweli testimony ni kubwa sana. Unaweza ukaandika kitabu kibaya sana kuhusu Tanzania, lakini bado kuna room ya kujirekebisha. Ni kweli taifa hili liko divided. Hiyo division inaweza ikaondolewa kesho kwa kauli za viongozi kubadilika, kesho kwa matendo yao yakabadilika, wakajenga upendo, wakajenga mshikamano, waanze kumuona Mbowe sio adui, waanze kumuona Zitto sio adui, waanze kumuona Lema sio adui, waanze kumuona Halima Mdee sio adui. Na siku tukimalizwa sisi kama maadui, mtabaki wenyewe huko ndani, wenyewe hamtaelewana. Hata kama mtu haelewani na mke wake tu na anaishi naye miaka yote na watoto wake, hamwezi kuelewana kama li apparatus likubwa kama serikali. Kwa our absence now ikishafanikiwa, mtaanza vita ndani. Na nyie sasa hamtapelekana magereza, hamtapelekana mahakamani kwenye maana zamana, mtaenda kwenye hatua mbaya zaidi ambayo leo sitoitaja. Taifa hili kweli liko divided. Kazi ya usalama wa taifa, Mheshimiwa nani, Kamanda Diwani, hii kazi umepewa hivi karibuni mpya.
Shauri tofauti. Nimeona jana gazeti moja linamtoa Maalim Seif na Zitto, wanamcrop au kitandani kwamba wanafanya tabia za ushoga. Unajiuliza, Zitto huyu ni kiongozi wa chama cha siasa, ni mbunge. Huyu Maalim Seif amekuwa deputy president kule Zanzibar. Hebu angalia watu hawa, Maalim Seif ni mtu mzima sana, wanakuwa humiliated kwa kiwango hiki. Alafu vijana wanaosambaza ni UVCCM, wana celebrate, wanaona ni sawa kwa sababu Zitto huyu anampinga Rais Magufuli, tumchafue, tumuite majina yote mabaya, tumchafue Maalim Seif. Hiyo hasira ni mbaya. Hata kwa bahati mbaya mnataka mtufanyie ubaya, mtufanyie ubaya, mtutese, alafu bado tukijisikia vibaya nyie mnachukia. Kwa kweli kama ni aina ni standard ya chuki na ubaya, kwa kweli ya kwenu ni very classic. Yani ya kwenu mna high class yani ya chuki ambayo you can never imagine kwamba mambo hayo yanafanyika katika taifa hili. Sasa tunasema hivi, tunafanya hivi, mambo mnayoona kwenye mitandao yasijenge uadui. Haya mambo mnaona kwenye mitandao yawasaidie kufanya research, yawafanye analysis ya kwamba tumefika wapi, tunatoka wapi. Wengine wanasema zima mitandao, zimeni mitandao. Mkizima mitandao hamjazima nafsi. Hamjazima nafsi. Rudisheni nchi sawa sawa. Huko nyuma Jakaya hakuwa malaika sana, na yeye hakuwa mzuri sana kwenye demokrasia. Angekuwa mzuri kwenye demokrasia Jakaya, leo taifa hili lisingekuwa chini ya chama tawala. Hakuwa mzuri sana kwenye demokrasia Jakaya. Lakini at least kulikuwa na harmonization, kwamba wabunge tulikuwa tunaweza tukafanya siasa ndani ya bunge, tukitoka nje ya bunge tunakuwa marafiki, mawaziri tunapigiana simu. Sasa imefika sasa hivi mji kama huu, mkurugenzi wa jiji hawezi pokea hata simu yangu. Akipokea simu yangu frequently anaonekana na uhusiano na Lema. Mkuu wa mkoa hawezi kunywa chai na mbunge, akionekana kunywa chai na mbunge itaonekana ana mahusiano na Lema. Sasa mmeharibu nchi, jirekebisheni. Achaneni kufukuzana hewa, angalieni wapi mmekosea, rudini, tafakarini, rekebisheni nchi. Na silaha kubwa mojawapo ya kurekebisha nchi, acheni upendo utawale, sio chuki na mabavu. Asanteni.